Wakati Tanzania ikielekea katika uchaguzi mkuu Oktoba 29 mwaka huu, Baraza la Habari Tanzania MCT limewakutanisha waandishi wa habari, vyombo vya dola na mamlaka za serikali hapa Iringa, lengo likiwa ni moja tu, kuhakikisha wanahabari wanafanya kazi zao katika mazingira salama.
Hapa tunachotaka kufanya ni majadiliano. Tunatambua kuna sheria ya haki ya kupata taarifa ambayo serikali yetu tukufu iliipitisha, ambayo hiyo sheria hasa inahamasisha watu wa taarifa na watafuta taarifa waweze kufanya kazi kwa kushirikiana. Lakini lengo ili ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kupata taarifa sahihi na waweze kufanya maamuzi sahihi.
Katika mkutano huo wa siku moja, afisa wa Baraza la Habari Tanzania MCT amesema mbali na kujadili changamoto zinazokabili wanahabari, wataeleza pia haki na wajibu wa pande zote zinazohusika ili kuweka mizani sawa kati ya waandishi wa habari, vyombo vya dola na mamlaka za serikali.
Tutapitishwa kidogo kwenye madhila ambayo tunaona kwa upande wa waandishi wa habari tunakutana nayo ama yanakwaza kazi zetu za uandishi wa habari, lakini pia tutazungumzia wajibu na wanasema haki na wajibu, maanake kwenye haki pia kuna wajibu wa waandishi wa habari katika jukumu zima la kuhabarisha umma, lakini na wenzetu pia kwa upande wa serikali haki na wajibu ya kutoa taarifa ili wananchi waweze kupata taarifa zitakazoweza kusaidia maendeleo ya mkoa wetu wa Iringa, lakini pia na maendeleo ya mikoa ambayo inatuzunguka. Kwa hivyo hiyo leo ndio itakuwa sehemu kubwa ambayo inaongoza mjadala, lakini sana tutakuwa tukizungumza. Tumekuwa tukifanya kazi vizuri kwa upande wa mkoa wa Iringa na wenzetu wa upande wa serikali wamekuwa wakitupa ushirikiano, lakini tunaona kama kuna nafasi ya kuongeza zaidi ushirikiano katika hiki kipindi ambacho naweza nikasema kwa kizungu wanasema sensitive kidogo cha uchaguzi.
Huyu hapa ni mwenyekiti wa klabu ya waandishi mkoa wa Iringa, Frank Leonard, amesema bado wanahabari wanakumbwa na changamoto mbalimbali, huku kubwa ikiwa ni hofu ambayo mara nyingi inazima sauti ya ukweli wa jamii.
Sisi kama waandishi wa habari tusikubali hofu kuua sauti ya ukweli, kwa sababu wajibu wetu mkubwa sisi kama wanahabari ni kuhakikisha kwamba tunafikisha taarifa kwa umma kwa usahihi, na taarifa tunazozifikisha kwa umma ni lazima ziwe za kweli na zilizothibitishwa. Kwa kama kuna taarifa za kweli, basi tujitahidi kwamba hofu isipelekee tukaua hiyo sauti ya ukweli. Niseme tu mkuu wa wilaya kwamba waandishi wa habari wana hofu kubwa sana, kubwa sana. Sijajua katika mjadala wetu wa leo tutajadili kwa kiwango gani, lakini nategemea waandishi wa habari watakuwa huru kusema. Wanafanya kazi waandishi wa habari katika mazingira ya hofu kubwa sana. Ukiachilia mbali sheria, nimesema awali, vitisho. Waandishi wa habari wanakutana na vitisho ambavyo kwa kweli vimepoteza ile ladha ya media kufanya kazi yake inayokusudiwa na umma.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Iringa Benjamin Sitta, ambaye alifungua mkutano huo, amewataka waandishi wa habari kujadili kwa kina changamoto zinazowakabili bila kuwa na hofu ili zipate ufumbuzi, pamoja na kuwakumbusha kuzingatia weledi wa taaluma zao katika kutafuta na kuripoti habari.
Mwambie msiogope. Mkisimama kwenye ukweli, mkisimama kwenye misingi ya kazi yenu na miongozo yenu, mna balance story. Unaitoa story, usiogope. Toa story. Ziko story ambazo zinawafungua macho viongozi na kujua hapa kuna tatizo. Kwa mfano, kuna sehemu nakuta kuna changamoto ya maji, kuna changamoto sijui ya umeme, kuna vitu ambavyo vinatoka, unaona viongozi wa juu wana react kwa sababu wamepata taarifa fulani ambao wao pia walikuwa hawana. Kwa hiyo msiogope, mtangulizeni Mungu mbele, fanyeni kazi yenu kwa weledi, lakini tuzingatie sheria. Sheria ndiyo inatuongoza, sheria ndiyo inatuambia tuende wapi, tusipite wapi. Lakini la muhimu sana na la mwisho ni tuko kwenye kipindi cha uchaguzi.
Kipindi cha uchaguzi kina mambo mengi, kina taharuki nyingi, kina taarifa nyingi za kuchanganya, kwa sababu kuna watu wanatumia hizo hizo kutengeneza kura, kuna watu wanatumia hizo hizo kuchafuana, kuna watu wanatumia hizo hizo kutengeneza mazingira fulani. Kwa hiyo kipindi hiki ni very sensitive. Bado tunarudi pale pale, waandishi tunawaomba msiwe na hofu, lakini mzidi kuwa na weledi. Mazuri yaliyofanywa na serikali msiogope kuyasema, myaseme. Pale kwenye mapungufu myaseme, lakini kuna namna ya kuyasema bila kuwadhalilisha watu wengine na kuivua nguo serikali, kwa sababu kuna watu wanaweza wakaweka vitu ambavyo ukija kuifuatilia havipo, lakini vimeongezewa chumvi sana. Sasa pale ndipo kunapokuwa na kupishana kidogo, lakini niwahakikishie serikali inawapenda waandishi wa habari na serikali inawatumia sana waandishi wa habari kwenye kila tukio. Serikali kwa namna moja au nyingine, kwa ngazi yote, inajitahidi kuwa na waandishi wa habari.